Tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wazee 100 katika kijiji cha Umande kwenye kaunti ndogo ya Laikipia Mashariki wamenufaika na chakula cha msaada kinacholenga kuepusha na njaa kutokana na ukame ambao unaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Vyakula mbalimbali vilitolewa na mashirika ya kibinafsi vinawalenga wazee katika jamii walio na umri wa zaidi ya miaka 60. Aidha, walisisitiza kwamba wazee walihitaji milo yenye lishe ili kuimarisha kinga yao wanapozeeka kama njia mojawapo pia ya kukabiliana na maradhi yanayoambatana na uzee.
Yaani kusiwe na mtu ako nyuma ya yule mwingine. Alukeni hivyo.
Tunasikia mzuri sana, tunashukuru. Shauri si ni wakongwe, najua ni kali sana, hakuna chakula kwa mashamba, na sisi tunikula hii chakula tunasikia mgongo na tura, lakini tukikula inapona.
Na furaha sana tumekuja kuona wazazi wetu ambao kidogo wanasahaulika saa zingine tukiwa kule mijini tunasahau zile shida wanapitia, na leo tumekuja kuwakumbuka na kuwasaidia kidogo na chakula.
We are very, very happy because we have about 100 old men and women, and we are assisting them with highly nutritious food. This is food that has been tested. We are rice and uji for porridge, highly nutritious porridge, and we are hoping that this will go a long way to alleviate their feeding, their feeding requirements, because we know as they get old, their nutrition requirement is completely different. And the formula which we are giving them today is highly recommended for that age group.
Washikadau katika sekta ya madini kwenye kaunti ya Kilifi wamelalamikia kupigwa marufuku kwa shughuli za uchimbaji kwenye timbo za jaribuni katika